Wapendwa, na wasihi tuiheshimu ndoa, manake Mungu mwenyewe anaiheshimu ndoa jamani. Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Mungu alimuumba Adamu kamuweka bustani la Edeni, akasema si vizuri Adamu awe peke yake, akampa mkewe akalitaja jina lake Hawa. Ni dhihirisho tosha kuwa Mungu anaheshimu ndoa. Sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa? Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Biblia yatufunza mume apende mke wake,
Naye mke anyenyekee kwa mume wake,
siyo kwamba mmoja awe mfungwa wa mwingine.
bali muishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Kuwalete pamoja ni wazi anaiheshimu ndoa. Sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa? Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Wanaovunja ndoa ya wengine,
Biblia yatufunza kwamba aliyounganisha yeyote asitenganishe,
masengenyo, fitina usilete kuharibu ndoa.
maana wamekuwa mwili mmoja, wamekuwa kitu kimoja.
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Mume uwe mwaminifu kwa mke wako, naye mke uwe mwaminifu kwa mume wako jamani. Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha iheshimu ndoa, sisi nani wanadamu kweli tuidharau ndoa?
Ndoa ndoa lazima iheshimiwe.
Kama Mungu mwenyewe amekwisha